Nilikushukuru
Ashukuru Mungu dada Cherry anaongea alafu sio mropokaji. Nani? Nana one block finest Ana hajakosea chochote. Unblock that creature, one block. Nana, mbona una block watu wangu? Nana jamani.
Unajua una vibe.
Unaniambia nisirudi kwa Tony nitapata mwanaume wa maana. Yupi wewe mwenyewe hauna? Hauna huyo mwanaume wa maana. Mimi ndo nimemwona Tony ni mwanaume wa maana bana, niache. Mimi jamani, mtu asinichokoze wakati mnajua kabisa ninaishi na virusi vya ukimwi. Msifanye hivyo. Msifanye.
Anamtibua siku.
Msifanye hivyo, mimi sitaki. Sawa? Mtanishusha CD form ni uwe, mimi sitaki bwana.
Na mimi ninamtibua siku mke wangu.
Mimi natoka asini block bure. Unablokiwa ukisema kitu cha ajabu bana. Mama wa Abundance anakopa 500,000. Hakukopa, ilikuwa ni hela nimelipia trip. Ilikuwa ni hela nimeilipia trip. Alafu kwa nini mnafundisha watu kujipenda wakati nyinyi wenyewe mjipendi? Kwa nini mna nanili? Ndio mnafundishana hivyo? Hey, eti wanasema ukiamka tu unajikuta spiritual, hamna kujifunza. Nakufa pale. Nakufa pu. Karma has no address. Atalipwa. Nasemaje? Ni kweli karma has no address. Mimi sitaki mtu anisingizie uongo bana. Vitu vya kweli tuviweke pale mbele. Sawa bana? Yule kaka anasemaga nyama mbele. Sijui anamaanisha nini. Sisi tunaelewana, kuwa spiritual kweli. Kuwa mtu wa spiritual serious. Kwani mlifahamiana wapi huku TikTok? Ndio mamangu, sasa mimi nitamfahamia wapi? Eh? Bad enough nakuja kwako unasema ulini manifest. Ulini manifest ili uje kunifanyia mambo? Naogopa watu mimi. Dora we uogopi watu. Alafu walivyo mashetani. Siku ambayo nimekuwa na conflict na nyie mkaenda mkaandika status na wakumbusha kuogopa watu. Kwamba mimi ndo mbaya, sio nyie tuwaogope. Mimi Cherry. Sasa mimi nimefanyaje? Mimi sifundishi watu ubaya. Mimi sifundishi watu wakaripoti watu. Mimi naendaga vita zangu mwenyewe front, sitangulizi watu wanitetee. Mimi napigana vita vyangu mwenyewe. Nakuja hapo hivi mbele. Simtangulizi sijui nani, sijui nani, sijui nani. Na siwatumitumi watu kwenye comment section waje kukutukana tukana sijui. Mimi nakufuata mwenyewe nakwambia this is not right. Ila wewe sasa. Na ndio ulivyo, ni tabia yako, unafanyaga kitu unakiacha hapo alafu unakaa hivi pembeni. Unasubiri kuona ni kitu gani kinaendelea. Ndio maana sinaga marafiki na sitakagi. Hakuwa rafiki yangu guys. It was just, I don't know how to put it, but mimi she was not my friend. Please. Kale kadada ni kaongo. Nasubiri niwaambieni kitu watu wa Mungu. Kama mimi nasema uongo, mimi Cherry, yuko mtu atakuja kunisaidia hapa nyuma. Sijui ni nani, sijui anatokea wapi, ila yuko mtu atakuja kukamilisha hili jambo. Niko hapa nawaambieni. Alafu ndo mtaamini nilichowaambia. Yaani katika vitu ambavyo nilikuwa siamini ni hiki ambacho mimi mwenyewe nimefanyiwa, yani. Yaani mimi mwenyewe. He? Yaani mtu unanifanyia ubaya unaniambia I'm not special. Who said I am? I know I'm not special. But why? Kwani unifanyia ubaya? Kuna siku niliona post yako ukaambiwa unafanana na rafiki yako ukasema ni ndugu sio rafiki. Excuse me, I'm taking back my words. She is not ndugu yangu. Mimi bana sitaki maneno, sawa? Sitaki maneno kabisa. Kama kuna shida, mtu una shida na mimi, panda live kama ulivyotufanyia nanili content. Umenifanya nimemchukia Irene, uliniambia Irene ni mtu mbaya. Irene alikusema nikamunfollow. Irene samee na kufollow back. Woo! Ukaniambia Irene amekusema, walikuwa wanakuundia vikundi na yule ni agize China. Mimi nikasema nini jamani, nikamunfollow Irene. He? Kumbe amna jamani, unanibebesha ubaya bila sababu. But why? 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 Why will you do that?
Mimi bana sitaki. Yaani sitaki kabisa mambo. Sitaki. Mtu njoo sema ukweli. Sio kama unanielewa. Irene, naomba unisamee sana, at least nimekuona hapa. Nisamee tu na kufollow back my love. Ui, I'm sorry. I'm so sorry. Na sije kusema hapa TikTok hivi ili mnione kwamba mimi ni mzuri, hapana. Nimetaka tu ku clear the air kwamba tusisingiziane uongo. Sio kama tunaelewana, tusisingiziane uongo. Tuwe wa kweli.